Moyo wa, oh, moyo wa haki, moyo wa unataka, nataka kufanana na Yesu, moyo. Asubuhi ya leo Bwana anataka tumtumikie. Bwana anataka tutimize ule wajibu wake, maana maisha ya Yesu Kristo na shauku yake ni kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Na asubuhi ya leo Bwana ametuhimiza kwa habari ya kuzaa matunda. Ni kwa kiasi gani unazaa matunda? Ni kwa kiasi gani unamtumikia Mungu aliye hai? Asubuhi ya leo kwenye wokovu wangu aone kwamba kwa kweli hakika huyu ni mtu wangu. Hili ni tawi natakiwa nilisafishe liendelee kuzaa. Rikapatarimakoteremasaka rikamana kataramasiki. Hebu naomba jiachilie mbele za Bwana. Hebu mwambie Mungu aliye hai, nataka nifanane na wewe tabia yangu, nataka nifanane na wewe maisha yangu. Hebu jiombee nafsi yako, jiombee mwenyewe binafsi. Kama kuna mahali tabia zako na mwenendo wako haujamfanania Kristo, mwambie Bwana, nataka nifanane na wewe, nataka niwe tawi lenye kuzaa matunda, nataka niwe ni tawi ambalo Bwana litakuletea utukufu, litakuletea mazao mengi. Rikapata rama sekere masaka iyekere makatara masiki iyekirima katara masaka. Kanisa la Sahare ni lazima tufike mahali tuwe ni watu wenye kuzaa matunda, kanisa lenye kuzaa matunda, kanisa ambalo limekuonyesha uhai, na ule uhai si mwingineo, lakini ni ule uhai ambao utafanya watu wengine waweze kumjia Kristo. Kanisa la Sahare lionyeshe kwamba mahali lipo linafanya kazi iliyokusudiwa na Mungu. Mpendwa, unafanya kazi iliyokusudiwa. Mpendwa, unazaa matunda, unazaa matunda. Wajibu mmoja ambao tumeachiwa ni kuwaleta wengine kwa Kristo, ni kuwaleta wengine kwa Kristo, ni kuwaleta wengine kwa Kristo. Kama lisingelikuwa Bwana kwamba ametuacha kwa kusudi maalum.